Hivi karibuni ndani ya Mambo Moto.
Umeongea unachokitamani mpenzi.
Kwa ajili ya nini? Mwaka jana nilitamani tungeenda bichi, lakini hatimaye nimekuja hapa kuishia hospitali.
Mtoto wangu anatoka damu puani na siwezi kuizuia.
Nini shida mwanangu? Tumpeleke hospitali.
Mwanangu, nini tena? Daktari! Daktari! Nicolas, nini mwanangu? Niambie baba. Kipenzi changu na nini? Baba, ongea baba. Namtafuta Pedro Carrero
Ni kuhusu nini?
Hiyo inahusiana na nini?
na yule mtoto aliyezaa na wewe.
Sikuwahi kuona mtoto na Sofia.
Nini? Eti una mtoto?
Kuna wanandoa wawili walikuja pale gereji leo. Walisema kwamba wao ni wazazi wa kuasili wa mtoto wa Sofia. Walimwasili. Walisema kwamba mimi ni baba yake.
Mtoto wangu ana kansa ya mifupa. Anahitaji kupandikizwa uroto ili aweze kuokoa maisha yake.
Kama mimi ni baba yake, ninaweza kuokoa maisha yake.
Mama, huyu ni nani?
Huyu ni Pedro, ni mtu pekee ambaye atakutolea uroto, kipenzi changu.
Naona nafurahi sana kwa baba eh?
Ukweli ni kwamba nimependa.
Kile kilichopangwa kutokea katika maisha ya mchangiaji, mwisho wa siku walipokuja kukutana, wametokea kuwa karibu sana.
Jinsi mwenetu anavyoendelea kukutana naye ndo anavyozidi kumkubali kila siku. Hawezi hata kukubali aondoke.
Nashukuru sana kwa kuniruhusu mimi niweze kuonana na Nicolas.
Ni kitu gani kile ambacho kimekuleta hapa wewe? Tulishakwambia hatutaki kabisa kukuona ukisogea maeneo haya.
Huyu ndio mwanao wa kumzaa. Ni masaa machache tu sasa umemuona.
Sipendi kabisa namna unavyoangalia na ile roho inaniuma. Ih!
Naomba uniambie mmekutana wapi na yule fundi garage?
Mwambie. Mwambie kama unatoka na mwanangu wewe.
Kiukweli nashindwa kabisa kujizuia kukufikiria yani.
Bado sijaacha kukufikiria.
Ninalijua hilo na kiukweli najitahidi sana lakini nashindwa kabisa kukutoa moyoni mwangu.
Siwezi kuamini kwamba eti wewe na Ernesto mnagombana kwa ajili ya fundi makenika.
Wala usijali, Pedro na yule mwanamke hawana kitu chochote kile.
Sio kitu Rosa, tayari wana mtoto.
Hivi unawezaje kwenda kufungua mashtaka dhidi ya Pedro? Umemsingizia kijana wa watu Ernesto.
Yaani kwa jinsi unavyomtetea yule mwanaume inaonyesha kabisa ni jinsi gani unampenda yule mwanaume.
Tumekubaliana hutakuja kumuona tena. Kitu tunachomfanyia mimi na mume wangu, wewe wala hakikuhusu. Ni kitu ambacho kinatuhusu sisi tu.
Siwezi kabisa kujizuia, nakupenda, siwezi kukuacha.
Kile kilichotokea kati yetu ilikuwa ni udhaifu tu.
Kitu ambacho sikihitaji kutoka kwako ni mimi kutengana na wewe.
Giving Up My Life, Alhamis na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Mambo Moto.